Ni ukatili wa kingono, tafsiri yake.
Asante ndugu mtangazaji, naweza nikasema kwamba ukatili wa kingono ni ile hali ya kumtaka kumwingilia ama kumwingilia mtu katika tendo la ndoa bila ridhaa yake. Manake hana makubaliano na yule mtu ambaye anamtendea. Hivyo huyu kwa vyovyote vile anaweza anakuwa amefanyiwa ukatili wa kingono, na ieleweke wazi, si tu kwa mwanamke bali hata kwa mwanaume anaweza akafanyiwa ukatili wa kingono.
Okay, sawa. Sasa mimi hapa nimeshagundua kwamba kuna mtoto amefanyiwa huo ukatili ama mtu mzima anapitia huo ukatili. Ni namna gani ambavyo naweza kuanza kuzungumza naye mapema kabisa ili kubaini kama ni kweli anapitia hiyo changamoto ama la?
Kabla sijajibu swali lako niseme tu kwamba dunia ya sasa inakabiliwa na upweke.
Ndio.
Ulimwengu wa kisayansi na teknolojia unaongeza upweke kwa wanadamu, na ndio umaskini mkubwa ambao unawakabili wanadamu zaidi kuliko namna wanavyoweza kufikiri, tukiacha umaskini huu mwingine unaozungumzika. Kwa sababu katika uumba Mungu alishaumba kila kitu akakamilisha, lakini akamuumba mwanadamu akamweka ufahamu wa kuvitawala vingine. Aliumba na baba yetu Nabii Adam. Baadaye akamuona huyu ni mpweke. Ule upweke ndio umaskini mkubwa, pamoja na utajiri na mali zote alizomuumbia katika ile bustani. Akamuongezea mtu mwingine anaitwa Bi Hawa, ambaye ndiye alimsaidia Adam kuondoa upweke. Kwa hiyo kwa ujumla binadamu ameumbwa kuwa tegemezi, kutoka kutegemeana, yani mmoja baada ya mwingine, wanasema ni social creature, yani kwamba ameumbwa ili kushirikiana. Sasa ukiangalia maisha ya kipindi cha nyuma, wanadamu walikuwa wanatumia zaidi kukutana, kusimuliana, kuzungumza na kupeana mazungumzo mbalimbali ama kushauriana, tofauti na ilivyo sasa.
Naam.
Sasa hivi utandawazi umetuweka, tumekuwa mbalimbali, simu zimekuwa ni kila kitu, Google, sijui nasema Instagram, TikTok ndo zimekuwa zikifanya kazi zaidi. Mtu mpaka chumbani, mke na mume wanaingia kulala, wako kila mmoja yuko busy na simu.
Duniani kuna nini?
Mmetoka out, mmefika hotelini au mahali mnasema mnaenda kufanya mazungumzo, kila mtu yuko busy na mtandao. Hii ndio upweke mkubwa sana. Sasa nirudi kwenye swala lako la msingi kwamba tumeona, tunahisi au tunajua mtu ametendewa kosa, ametendewa unyanyasaji wa kijinsia. Tunamsaidiaje? Tunajuaje kwamba huyo mtu kwa vyovyote vile si kama vile unavyoweza kuzungumza na mtu yoyote au unaweza kaongea kitu chochote? Hapana, ijulikane kwamba hapa ndio taaluma inapoenda kufanya kazi. Na niweke wazi kwamba hata mpenzi msikilizaji, ukisikia haya yanayozungumza, usidhani kwamba unayaweza kirahisi kuyafanya. Hapana. Ni tumekaa darasani, tumejifunza kwa miaka mingi kisha tukajua. Na hiki kitu sio kitu ambacho kinaonekana. Kuna vitu vingi vinahusisha kufahamu. Kwa hiyo lazima umfahamu huyu mtu vilivyo, kwamba akiwa hivi anakuwa hivi, ikiwa hivi anakuwa hivi. Sasa jambo la kwanza ambalo tunasema ni la msingi sana ni tunaita kitaalamu active listening. Hakuna kitu kizuri kwenye maisha ya binadamu kama kusikilizwa. Haijalishi ana umri wa kiasi gani, hata mtoto anapendwa sana kusikilizwa. Kwa hiyo ukikutana na mtu wa namna hii ambaye unahisi kwamba ameshatendewa ukatili wa kijinsia, moja kwa moja fahamu huyu mtu, tunasema kisaikolojia, hayupo sawa. Hayupo kama mtu wa kawaida ambaye anafurahia furaha yake ya maisha. Huyu mtu tayari kashaondolewa kwenye hali yake ya kawaida akapelekwa kwenye hali ya ulimwengu mwingine, na ulimwengu ambao huwezi kuuona. Unaweza kumuona kama yuko kawaida, lakini ndani anaumia. Kwa hiyo ili kumfahamu lazima uwe na namna ya kumsikiliza. Sasa namna ya kumsikiliza, kuna kitu tunakiita empathy. Empathy ni sawasawa niseme leo Sofia unavaa kiatu namba ngapi?
Okay.
Ehe, nitajie namba yako ya kiatu.
Namba 38.
38 ni sawasawa na 7 au 8 hivi. Ehe, mimi navaa namba 11 kiatu changu.
Yeah.
Sasa nataka nizungumze ni empathy ilivyo. Na tunatolea mfano kwamba wewe ndio umepatwa na tatizo la namna hiyo. Si rahisi kuja kukusikiliza nikiwa nimevaa kiatu namba 11.
Okay.
Ni lazima mguu wangu niuminye kiasi cha kutosheleza uingie kwenye kiatu namba 7 ama 8 unayovaa. Sasa unaweza kujiuliza ni namna gani mguu wangu utaingia kwenye kiatu namba 7. Ndipo taaluma inapoenda kufanya kazi. Ni lazima wewe naenda kusikiliza ama kuongea na wewe nikuhakikishie kwamba mimi nipo kwenye lile eneo lako ama kwenye tatizo lako halisi kabisa ulilonalo, ili wewe uwe na ile shauku ya kuona hapa nimepata mtu sahihi wa kusikilizwa.
Okay.
Kwa hiyo hapo kidogo panakuwa pana ugumu, unaweza kuwa ngumu kunielewa.
Pana ukakasi kwa sababu vile ambavyo unasema kwamba unatakiwa uvae kiatu ambacho mimi nakivaa, ni maana kwamba unatakiwa uvae yale maumivu ambayo mimi niko nayo. Sasa unayavaaje yale maumivu ambayo mimi niko nayo wakati wewe hujafanyiwa hicho kitendo?
Kwanza tunasema kabla ya kuanza haya kuna kitu tunaita pre-counseling. Huyu mtu hutakutana naye ghafla. Mara nyingi unaweza kukutana naye mara ya kwanza ukajaribu kuongea, na hasa wale tunasema wale wapitia vitu vigumu ambavyo ni trauma, kwa mfano ajali za moto, ajali za magari na vitu vingine, walishuhudia vitu vikubwa vinavyotisha katika ukatili. Huwa kuna kitu inaitwa rebreathing. Unafika unazungumza naye kwa haraka kwanza ili kumuondoa kwenye ile hali ambayo imemkuta, alafu baadaye ndio unajiandaa wewe kama mwanasaikolojia ama mshauri kwa ajili ya kumsikiliza. Sasa kwenye kumsikiliza hapa kuna namna ambavyo lazima ni muendee. Kitu cha kwanza tunakiita tuna establish rapport. Yaani ni kwamba tunatengeneza mahusiano kati ya mimi mshauri na yule anayeshauriwa.
Okay.
Sasa hapa pana discipline yake. Kuna discipline yake kwa sababu hapa si mdomo tu utaongea. Sura inaongea, macho yanaongea, mwili unaongea, kichwa kitaongea, sauti itaongea, ameongea vipi? Ama ukishamkaribisha huyo mtu na kutaka kujua na umeonyesha mahusiano, tunasema kitu kinachofuata lazima ujenge uaminifu, trust. Hili ni jambo la msingi sana. Na hapa nitapenda nifafanue. Usichukulie utani tunaposema uaminifu. Huyu mtu ametendiwa jambo ambalo kwa vyovyote vile ni aibu. Kama ni aibu, maana yake hafikiri, haoni thamani ya kumwambia mtu mwingine. Na wakati huo anawezekana kabisa hamuamini yoyote yule kwamba anaweza akamwambia jambo lake, kwa sababu alichofanyiwa ni aibu.
Na tayari ameshaambiwa usimwambie mtu.
Ametishiwa. Sasa hapa tunasema unajenga uaminifu kwamba utengeneze namna ambayo itatengeneza uaminifu kati ya wewe na yule aliyeathiriwa, kwa maana kwamba kila kitakachoongelewa pale ni siri baina ya wewe na yule aliyetendewa. Haijalishi ameletwa na baba, ameletwa na mama, ameletwa na nani. Hapa utajikuta kwamba ukishajenga mahusiano mazuri kati ya wewe na unayemhudumia ama yule aliyenyanyaswa ama aliyetendewa tendo hilo, taratibu ataanza kuwa na imani kwamba ninasikilizwa na mtu ambaye anajali, ninasikilizwa na mtu ambaye amenihakikishia. Kwa sababu wakati mwingine huwa tuna form kabisa, wanaita consent form, ambazo mtu anajaza kuhusu confidentiality, usiri utakao kuwepo. Na nani atavunja siri? Atavunja siri tu yule yeye mwenyewe kwa kuamua ni nani atamshirikisha kwenye hilo jambo. Ama la, mimi mshauri nitakapoona hatua aliyofikia inatishia usalama wake ama jambo lolote ambalo si haitakuwa zuri, naweza nikavunja ule usiri kwa mtu husika. Kwa mfano anatishia kujiua, naweza nikavunja usiri kwamba wewe mtu alipofikia sasa sio, ili apate msaada zaidi. Na kumbuka, mshauri sio mtu wa mwisho. Mshauri tunasema ni mtu wa katikati na taasisi nyingine. Kwa mfano, mtu aliyetendewa huu ili tatizo la unyanyasaji wa kijinsia, ninaweza nikamuunganisha na watu wa polisi. Nikamshauri, nikamwambia, tukafika mahali akasema kwa hapa tu, nataka niende nikaripoti polisi. Kwa mfano nimekuta mtu katika hatua za awali bado hajavaa, nenda polisi.
Hajui aende wapi, ndo kwanza unataka ugundue amepitia changamoto gani.
Kama ni mtu polisi atapata usimamizi wa kisheria, lakini huyu mtu atapaswa aende mahakamani. Huyu nitamuunganisha na madaktari apate uchunguzi, lakini huyu anaona kwa hali hapa nifikia, naomba nikamuombe Mungu wangu aunganishwe na wachungaji kanisani. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi kama kiungo kutegemeana na hatua mliofikia na mgeni wako. Sasa ukishajenga huu uaminifu na huyu mtu akakuamini na akaona yupo tayari kukuzungumza, tunasema kitu cha pili, tunajenga daraja kuondoa tofauti. Nini ninachomaanisha hapa? Namaanisha haijalishi aliyekuja ni shoga, lakini madamu alitendewa bila ridhaa yake amenyanyaswa.
Okay.
Haijalishi ni kilema, Mlemavu manake amenyanyaswa.
Mm.
Haijalishi ni mweusi, ni mweupe, mzungu ama mchina ama mwarabu ama ni wale tunaita wale wanaoingiliana wanawake wanawake.
Mm.
Akija ni lazima tujenge daraja litakaloondoa tofauti ili aamini kwamba wewe unamsikiliza bila kujali nini alichonacho.
Okay, bila kujali namna alivyo, anapitia kitu gani.
Ni kujali alivyo, kijani, yeye ni wa jinsia ipi, jamii inamchukuliaje.
Mm. Mm.
Hapa ndipo mshauri anatakiwa kuonyesha kwamba hajali hicho, bali anamjali yule ambaye anamhudumia.
Sasa hapo ulipozungumza, kuna namna ambayo mtu anaweza akasema kwamba mimi unajua kuna mtu ameniingilia kinyume na maumbile, alafu unamwambia we si shoga tu, mbona ushazoea kufanyiwa hivyo? Mm.
Sasa hiki kitu hiki ndio kibaya ninachokisema. Ndio maana nasema usijaribu kila kitu kukifanya, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukaendeshwa na hisia zako kumjibu mtu.
Mm.
Alikubakaje? Wewe ni umesimama tu anakubaka hivi. Huyo na wewe mjiki.
Yaani ulivyokuwa mtu mzima hivyo, anakushikaje? Unataka kupiga kelele.
Inakushikaje? Na mwili wote wewe mambo mengi wewe. Yaani sasa vitu naona badala ya kumsaidia unamuongezea tatizo zaidi. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo tunasema kwamba lazima uwe makini.
Mm.
Uwe makini kumwangalia. Ndio nimekuambia kwamba kuna unamwangalia usoni, jinsi anavyozungumza, anavyofanya nini, atakuambia. Na ukishajaribu kuangalia hivi vitu ambavyo nimezungumza japo kwa haraka haraka, lakini vitakusaidia namna ya kuondoa hizo tofauti na mtu huyu kuanza kuona kwamba huyu mtu anayekuja mbele yangu anasaidia. Lakini inaweza isiwe jambo la dakika mbili.
Mm.
Hapa tunasema huwezi ukasema mimi nitazungumza na mtu nikamaliza vitu vyote kwa mara moja, kwa sababu kuna wakati mwingine mtu anakataa kabisa kabisa kuzungumza. Kwa hiyo mnaweza mkaishia siku nzima, dakika zile niweza kuambia kipindi kilichopita kile kwamba ni 45 mpaka lisali moja, mmeishia kuzungumza tu katika namna ya kawaida, lakini bado hajaamua kufunguka moyo wake kuanza kuzungumza.
Okay.
Lakini baada ya hapo sasa tunasema huyu mtu wako au huyu aliyetendewa ili jambo atakuwa tayari amekuwa na imani na wewe. Sasa msaidie huyu mtu kufanya nini? Kuzungumza. Kuzungumza yale yaliyopo ndani yake. Unamsaidiaje? Sasa hapa kuna vitu, kwa mfano nikiwa unaniambia, unanisimulia jambo fulani ambalo linakuhusu wewe. Kuna tofauti moja kwamba ukiona nisimulia afu mimi nimekaa kimya tu na kusikiza wewe unaongea tu kama vile gari linaunguruma afu mimi niko ndani, unajisikiaje?
Najisikia vibaya.
Utajisikia vibaya. Sasa hapa nasema anapozungumza jaribu kumuitikia, ndio, sawa, endelea, nimekuelewa.
Mm.
Sasa wakati mwingine tunasema unarudishia yale maneno ambayo amezungumza. Kwa mfano unasema umeniambia kwamba ulitendewa kosa ukiwa nyumbani, si ndio? Yeye atakwambia ndio ama hapana. Sasa yale neno ndio ama hapana linakusaidia wewe kama mshauri kujua kwamba tumeelewana ama hatujaelewana.
Okay, sawa. Ali, tukirudi hapa utatuambia sasa, je, ni sahihi wakati
Hili sio jambo zuri. Liache kwa mtu wa namna hii. Wala usije ukafanya wala kuonyesha uso wa huruma, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza kaona kumbe hili jambo ni la aibu, yani mpaka watu wanawaongezea mzigo.
Mm.
Umeona, halipaswi hata kusimuliwa.
Mm. Kwa nini mtu analia wakati mimi namsimulia kwamba hii kumbe hiki ni cha ajabu aisee?
Yaani ina maana kwamba yeye ndo ameumia zaidi kuliko mimi, ama imekuwa tafsiri inakuwa ni nyingi.
Mm, mm.
Na kumbuka binadamu ni watu wa kipekee sana. Hili jambo lazima watu walifahamu. Yaani hata kama leo Sofia unafanana na mama yako ama baba yako kwa kiasi gani, lakini wewe ni mpekee mpaka dunia hii itakapokuja kuisha.
Mm.
Hata tokea mtu atakakuwa kama Sofia, atafanana tu. Kwa hiyo kila mtu ni mpekee.
Mm.
Na wakati mwingine upekee unakuja, tunasema kwenye tafsiri perception, namna gani mtu anatafsiri kitu. Ndio maana kuna mtu aliwahi tembea na taa mchana ikiwa amewasha taa.
Mm.
Watu walizungumza katika namna tofauti tofauti, wengine walimwambia mwendawazimu, mwingine anasema umewasha taa mchana. Kwa hiyo tafsiri zilizotoka pale ni nyingi kwamba kumbe hata watu wenyewe hawana jibu maalum la kwamba huyu mtu amefanya nini. Lakini aliwasha taa ile kujua watu wanafahamu nini kuhusu vitu ambavyo mtu anaweza kupitia navyo. Kwa hiyo wewe leo utakavyotafsiri kitu inawezekana tofauti na mimi nitatafsiri kitu. Lakini wanasema tafsiri sahihi ipo kwa mtu mwenyewe. Ndio maana tunasema tunakaa na huyu ambaye amepata tatizo, tuzungumze naye atuambie, kwa sababu yeye ndiye mwenye ukweli halisi wa hilo jambo. Umeona? Ndio maana nasema kwamba kwenye hapo sasa tunasema kwenye hatua mojawapo tunasema msaidie huyu mtu ukayaleta kwenye ulimwengu wa sasa, wakati yeye aliyafanya akiwa bado mdogo zamani huko. Kwa hiyo ni swala la taaluma tu, hata kama mtu azungumzi, lakini ninaamini kwamba baada ya muda fulani huyu mtu atakuja kuzungumza na ataweka kila kitu wazi kwa kutumia taaluma tulizonazo ama taaluma tulionayo. Kwa hiyo kuna kitu kingine hapa ni kiongezee.
Naam.
Tunasema kwamba ukiwa unamsikiliza mtu huyu ama unaongea naye, ni lazima ukusanye taarifa. Taarifa ambazo zitakusaidia wewe namna ya kuja kumsikiliza baadaye au kuelewana naye baadaye. Kwa hiyo taarifa za mtu ni lazima uzikusanye. Kama nyinyi hapa mnavyofanya, najua kuna taarifa mnazikusanya kwa ajili ya kumbukumbu ama namna fulani. Kwa hiyo taarifa tunazikusanya, lakini tunasema kitu kingine, tunamsaidia huyu mtu sasa kujielewa mwenyewe. Unanipata? Yaani mtu afike mahali ajielewe kwamba sasa kumbe mimi na tatizo, tatizo langu ni 1, 2, 3, na aanze kuona ana mpango upi juu ya kutatua tatizo lake. Kwa sababu mwisho wa siku mshauri ama counselor hampi mbinu, hamwambii mtu kwamba fanya 1, 2, 3. Tunamsikiliza, tunamwezesha kutambua tatizo lake, kisha yeye mwenyewe ndiye atakayepanga mikakati ya nini aanze, nini kifuate katika kutatua tatizo lake. Alafu tutampa muda wa nini kiwe cha kwanza, nini kiwe cha pili. Mwisho wa siku aanze kimoja kimoja, huku tukifuatilia hatua zake katika utekelezaji wa yale mambo na namna gani anapitia, na tuone nini nakusaidia ili huyu mtu kesho awe na uwezo wa kujitatulia matatizo yake mwenyewe.
Okay.
Hatufundishi kumpa mtu samaki, tunamfundisha mtu kuvua samaki. Hata tusipokuwepo kesho anaweza akajivulia samaki yake mwenyewe na sio kutegemea mtu mwingine.
Mwenyewe. Okay. Na mnaruhusiwa pia kama mtu imefika mahara umekuta amekwambia mambo yake magumu mengi, mnaruhusiwa pia kumpa msaada kwa maana ya pesa, mahitaji yake muhimu.
Sisi tunaogopa kwa sababu hatupendi kufanya hivyo ama hairuhusi kufanya hivyo, kwa sababu unaweza ukaondoka kwenye taaluma yako ukawa ni mtu ambaye unatoa msaada badala ya kuwa mshauri. Sio kwamba hatuwezi, lakini tunahofia hicho kwamba unaweza ukawa mtu wa kutoa msaada badala ya kuwa mshauri.
Okay.
Mshauri hutakiwi, kuna mambo mengi sana kwenye ushauri. Na kuna wakati mwingine kama mshauri hauko vizuri, kwa sababu unaweza kumsaidia mtu akafika mahali akaona wewe unafaa hata kuwa rafiki mpenzi wake, kwa sababu akikwambia unaweza kumsaidia kitu ambacho ni kosa.
Okay.
Ama wewe ukamsaidia mtu, mwisho wa siku ukaona umeingia kwenye hali ya kuwa unatamani awe mtu wa rafiki yako wa kimapenzi, hilo ni kosa pia. Kwa hiyo tunalinda mipaka.
Okay.
Kama kansa lazima usimame kwenye mipaka yako, ufanye jukumu lako, alafu uachie wengine nao wafanye jukumu lao. Kama anahitaji msaada, zipo taasisi, wapo watu unaweza kufikisha, kama kwenye vyombo vya habari namna hiyo, kama mtu anahitaji ama watu binafsi watamsaidia.
Njombe ni moja kati ya mikoa ambayo wanawake na wazazi wako bize sana kwenye utafutaji wa mali. Wako bize sana kutafuta pesa. Wanaondoka asubuhi saa 11 hawajakutana na watoto, wanarudi watoto wakiwa wamelala. Kwa hiyo inakuwa ngumu sana kwa watoto wengi ambao hawawezi kuzungumza kuwagundua mara baada ya kufanyiwa ukatili wa kingono. Sasa elimu hii ya namna ya kuzungumza nao leo natamani ijikite zaidi kwa hawa akina mama pamoja na akina baba ambao unakuta mama hamuogeshi mtoto wake akamkagua akamwangalia, anamwachia tu dada wa kazi, hakutani naye, hajui mtoto anaendeleaje. Kuna wakati mpaka madaftari yao hawakagui kujua kitu gani ambacho wamekiandika darasani.
Ni kweli niliwahi fanya tafiti moja nikiwa chuo cha Tumaini Iringa, ilihusu jambo hilo, matatizo wanayokutana nayo wazazi na malezi, hasa maeneo ya mjini. Sababu kubwa ilikuwa ni swala la kiuchumi, lakini swala hili linaharibu mambo mengi sana. Ikumbukwe watoto wanahitaji muda mwingi sana kukaa na wazazi na kuzungumza. Watoto wanapokuwa ni sawa sana boksi tupu ambalo linaanza kujazwa kila kitu. Na watoto kwa wakati wadogo tunasema wana tabia ya kujifunza vitu kwa kuvirithi. Yaani anaweza akakiona na akataka akifanye. Sasa mzazi uko bize, baba mama mko bize wote. Mtoto anajifunza wapi? Wazazi wengi wanaamini kwamba watoto watajifunza shuleni. Mwalimu peke yake hatoshi.
Mzazi anatakiwa abebe jukumu la kumfundisha mwanaye kwa vitendo na kwa maneno. Hata kama uchumi uko kiasi gani, una mgumu kiasi gani, unafanya watu wako busy kiasi gani, hawa wazazi wanapaswa wapate muda wa kukaa na familia zao kuzungumza, hasa watoto. Ndio maana unafika mahali unajikuta kama mzazi kwa kukimbizana na pesa sana, unakimbizana na hizo pesa na mtoto hajui thamani ya hizo pesa unazozitafuta. Unajitahidi kuona unampeleka shule asome shule kubwa, lakini yeye haoni umuhimu wa hiyo shule kubwa kwa sababu hujawahi kaa naye ukamuonyesha sababu ya yeye kusoma shule. Ila wewe unamhamisha kwamba ni lazima uende shuleni. Lazima tuwafundishe watoto kwamba kuna sababu ya wao kuwa shuleni.
Tena kuna wengine wanaenda mbali zaidi, wanasema usipoenda shule mimi mamako nitapelekwa polisi.
Sasa hebu tazama, polisi ndio anayekusaidia kulea mtoto. Hiki kitu niseme kitu kimoja. Hiki kitu wakati mwingine tumeichukua polisi kama ndio mlezi wa kila kitu. Mtoto kampiga mtoto mwenzie polisi. Mtoto kafanya kipolisi. Jamii, wazazi hawataki kukaa chini kuzungumza kuwalea. Zamani ilikuwa mtoto wa mwenzio ni mtoto wako. Una wajibu wa kumwajibisha na kumlea. Leo ukimpiga, ukimwadhibu mtoto wa mtu kwa sababu afanya kosa, mama yake anakuja juu, niliingia leba mimi, wewe ukuingia, mimi ndio unakuja uchungu wako.
Huyo mtoto anakuhusu nini akiharibika wa kwako wa kwangu?
Mwisho wa siku huyu mtoto anakuja kuwa tatizo kwenye jamii. Sasa badala hata kuwasaidia hao polisi unaowapelekea, ndio unawatengenezea tatizo ambalo watashughulika nalo miaka ya baadaye. Kwa hiyo wazazi, walezi ama jamii yote kwa ujumla, tuna wajibu wa kulea jamii ambayo tunahitaji. Vinginevyo tutakuja kuzalisha kizazi ambacho hakijui chochote kuhusu namna ya kuishi kwenye jamii. Kwa mfano, siku hizi TV imekuwa kama sehemu ya kumbembeleza vitu. Mtoto mchanga mdogo mdogo kawe kwenye TV akitazama namna hii ananyamaza. Mtoto mama hata kwenye TikTok ama kwenye nini humu, mtoto akipewa simu akiangalia akichukua, mtoto analia. Yaani anaona baba mama sio issue sana kuliko simu ya wazazi. Hii ni hatari sana katika malezi ya watoto. Na ndio maana watoto wanazipenda simu sana kwa sababu hawana muda wanaosikizwa na wazazi wao na walezi wao, na mwisho wa siku wanachokitokea wanaharibika huko kwa kutazama vitu ambavyo havifai. Alafu mzazi anasema mtoto anashangaa, yaani sijui mtoto huyu ameajulia wapi ya mambo. Hapana, ni wewe hukumpa muda wa kumsikiliza na kujifunza kutoka kwako. Umemwacha ulimwengu usiofaa umfundishe, umemfundisha, matokeo ni haya. Na niwaambie watu kwamba ukiona jambo limetokea kwa jirani yako, ujue liko nyumbani kwako linasubiri muda tu. Amini ninachokuambia. Usije ukasema mtoto wa fulani amebakwa. Yaani hakika nakuambia hilo jambo liko nyumbani kwako linasubiri muda tu. Usipokuwa makini litakukuta nawe hapo hapo.
Ali, tunaondoka.
Umeona? Naam.
Kama kuna kitu chochote ambacho bado hujakizungumza na unatamani msikilizaji aweze kukifahamu kuhusiana na namna ya kuzungumza na watu waliopitia ukatili wa kingono.
Ninachosema nataka kuambia wasikilizaji wetu ni kwamba lazima tufahamu kwamba watu hawa ni watu ambao wanahitaji umakini, ni watu ambao wameshaumizwa vya kutosha. Wewe ambaye utakuwa unazungumza naye usijichukulie uko sawa na yeye, mchukulie katika namna nyingine, na tafadhali heshimu hisia zake, heshimu mawazo yake, heshimu kile anachofikiria na kuambia kwa wakati huo ukifanya. Ukishindwa, tafadhali tafuta wanasaikolojia, watamsaidia huyo mtu kiurahisi zaidi.
Kuna watu hapa wamependa namna ambavyo unazungumza na watu, unatoa ushauri na wanawatamani wakutafute. Wanakupata kwa namba zipi?
Namba yangu ya simu ni 0685 20 39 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